Spm Buzz.
Inafahamika wewe ndio director mwekezaji vile vile kwenye Next Level Barbershop, na kuna watu wengi ambao watazungumza, watasema wewe ni mfanyakazi, tunafahamu umekuwa kwenye industry miaka mingi sana, inakuwaje umeweza kuinvest kwenye kinyozi na vile vile umewekeza pesa ngapi?
Naam.
Alafu huoni kama wale ambao watakuwa wanaongea wakisema ametoa hizo hela, kwa sababu tunaona hiki mandhari na investment hiyo ya mfanyakazi ama ya mtu ya watu wachache, ya watu ambao wanajiweza kimfuko.
Naam. Naam. E bwana, kwenye media industry sasa hivi bosi wangu nagonga miaka 20. Nilianza kitambo sana, sio? Na being the biggest and the oldest person katika media industry, bro, pesa hupatikana, sio? Alafu pia kuna facilities bro ambao unaweza pata na ukafanya mambo yako. Alafu uko na partners na friends bro. Kwa hivyo hii ni investment ambayo imechukua zaidi ya milioni 200 bro. Yaani si rahisi, alafu na bado tena, sio? Alafu si ya kwanza hii. Branch ya kwanza tulifungua Kisii. Pale Kisii tukafungua branch ya kwanza ambayo ni Next Level Kisii iko pale Hypermall. Alafu tukafungua Next Level Salon ambayo sasa hizi tunaendelea kuiexpand, maana salon nilipata ilikuwa ndogo. Alafu sasa hii ni branch ya pili bro, sio? Kwa hivyo maana kwamba ile ya Kisii imetupatia hela, hela zetu ambazo tumechanga kidogo over the years, facilities ambazo tumepata, alafu na partners. Kitu kama hii bado si kubwa because tunanuia tuko na two floors sasa hivi, sio? Tutakao tuna extend tuende floor ya juu na ya juu zaidi. And lengo letu ni kuwa kinyozi kikubwa zaidi hapa Afrika, kwa sababu after this Utawala branch we'll go to Eldoret, tufungue tena branch nyingine LD. Baada ya LD tuingie pale Kilimani tufungue branch nyingine, then baada ya Kilimani sasa ile branch ambayo tunaangalia ni London, na wengi wanaichukua kama fallacy. It's going to be a reality. Maybe say by 2026 we'll have Next Level Cuts and Spa London branch. You can take it to the bank and get a loan with it, bro.
London. Wewe ni mwekezaji, wewe sio influencer, kwa sababu kuna wale wanasema ah, huyu amelipwa tu kwa influence.
Unajua bosi wangu, wewe utazidi kuongea, mimi ni influencer na uko pale katika room yako, sio? Kwa hivyo you want to take me as an influencer, you want to take me as an investor, maisha yanasonga bro, utatengeneza pesa Kanairo. Hiyo ndio muhimu zaidi. Yeah.
Kuna watu ambao watadoubt, watasema Billy amekuwa kwa industry miaka 20 na hii ni 200 million.
Naam. Naam.
Wakijaribu kupiga hesabu watasema maybe labda amechukua kwenye Illuminati huko kwenye hiyo maybe, ama unafanya unafua sana wash wash.
Kama Illuminati, mwosho mmoja sio? Kama mwosho mmoja inawezekana, njoo ni join tufanye. Kama Illuminati ipo, njoo join tuingie, pia ufanye pia, sio? Lakini mazee bwana, watu wamesave over the years. Alafu pia kuna facilities bro, unajua? Maana unaweza ona mtu na gari pale, lakini kwamba amechukua facility, alafu anafanya nini? Analipa, alafu mambo yanasonga. And so long as you can be given a facility, it means kwamba you can pay it. Yeah? Yeah, so mtu afikiria anavyopenda kufikiria, lakini mwanangu, hiyo wash wash mwanzo naitafuta sana, natamani sana niingie. Kama mtu ana connection basi ya Illuminati na wash wash anishtue, tuingie leo jioni.
Kwa sababu kuna mtu angejiuliza hivi, umeweza kuwekeza kuwashawishi wenzako investors mweke 200 million, na wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye industry, ingekuwa ni vyema hiyo 200 million iweke kwenye media, ufungue media yako uweze kucompete na wadhamini wako.
Naam. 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 Kitu kimoja ni kwamba media industry nimejaribu, na media industry ni ngumu zaidi, sio? Na si ati kwamba hii ndio investment ya kwanza tumejaribu. Tumejaribu kuingia katika industry ya construction. Unaingia pale boss wangu unamwaga kama milioni 50. Alafu unangoja mchizi akulipe rent, boss wangu pia anachelewa na rent na kwa ngumu sana. Lakini hii barber shop tulivyoifungua tuliona kwamba ina mazao angalau, kwa sababu mtu anakuja na nia kuspend 500, sio? Lakini anapata na mrembo kama huyu, alafu anatoboka 500 nyingine, 1000 nyingine, unapata ni 2500 ameiacha hapa, sio? Na mnamaliza naye pale pale, story inatoka, sio? Kwa hivyo unapata kama kinyozi mmoja anaweza ingiza kama 300,000 kwa mwezi. That's a good investment bro. That's a good investment. As compared to kingoja nyumba ifanye nini? Mtu alipe rent mwisho wa mwezi. Kitambo ungoje miaka ngapi ndio uregeshe pesa yako, inakuwa ngumu. Lakini kwenye kinyozi it's a lucrative business. If you get it right, you get the right team, inakuwa shwari zaidi. So media industry sasa ina struggle kwa sababu unapata kwamba advertisers wengi wameenda kwa mtandao. Hawatangazi na sisi. Ile kitu ambayo ilikuwa inapatia media pesa ambayo ni betting, unaona imesimamishwa sasa hivi. So inakuwa ngumu sana kwa media industry kuweza kutoboa. So maybe in future, lakini sio sasa.
Sio kwa sasa, kwa sababu tumeona juzi pale kwenye mitandao mmevutana na yeye, na yeye pia amefungua media yake.
So sijui ni kama unaona kama pia ataanguka tu.
Nani huyo?
Yule jamaa ambaye mmekuwa mkivutana kwenye social.
Si hakuna mtu nimevutana naye. Hakuna mtu nimevutana naye. Mimi nadhani niko friendly kwa na kila mtu. Kuna mtu nimevutana naye kweli kwenye media?
Kuna mwenzako ambaye amefungua media, akafungua mpaka na studio. Usimchekelee bana.
Hakuna mtu ambaye navutana naye, and if anything, maongezi yalikuwa taken out of proportion, and we didn't mean him, lakini kulingana na wandani wake wa karibu wamesema actually ile story yetu ilimfungulia milango mikubwa zaidi, kwa sababu mchizi wake akaona, kumbe nilikuwa na huyu mtu na sijamsaidia. Sasa hivi mnaona sana anafungua studio ambayo itakuwa ni creative hub ambayo itakuwa inasaidia Wakenya wengi sana. So you see, we do things for positivity. So hata saizi mkimfuata yeye ama wandani wake atakwambia kwamba talk yetu imefungulia pakubwa and is doing great. Mimi naye hatujawahi kuwa na beef wala hatujawahi kuwa na beef wala hatutawahi kuwa na beef, bro.
Kwa sababu kuna watu ambao wanaona kama maybe umechukizwa, upendi yeye kuwa karibu pale, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatarajia maybe waziri akiwa waziri basi atafanywa head of communication, na watu wengi tumeona wamekuwa wakizungumza na wakihangaika sana wakiwa watu wa mkono kwenye waheshimiwa, mwishowe wanaenda kuhangaika na kuwa hali ya hohehahe.
Yeah. I want to advise the youth this beautiful morning. Bado ni asubuhi, sio? Being close to someone who's in power doesn't mean that it is entitlement for you to get something from him. Sio jukumu la huyo ambaye ako na pesa kukupatia wewe hela. Wewe utatumia akili gani kumwingia yule investor akusaidie, lakini kwamba it is not your right ye kukusaidia, bro. Yani as in, mmepata naye destiny imeleta pamoja, sasa wewe ni kuamua unafanya nini kutengeza hela. Go to this person with an idea. Idea inafanyika, lakini ati kwa sababu uko close to power and you get power, it will never happen. Utasota maisha yako yote. And huyo aliye juu ama aliye na hela, sio jukumu lake kukusaidia wewe. Unatumia akili vipi kusaidika? Hii Kanairo bro, mambo ni manne tu ndo utoboe: akili, ukora, kiburi na God. Bas, kama una hiyo bro, utapambana sana.
Kwa sababu tumeona pia Kasmuel ako kwenye hiyo story, hajasaidika na ile handshake.
Sio jukumu la Raila kumsaidia Kasmuel. He got that opportunity. Alifanya nao nini? Alipiga nao picha ama alitumia investment?
Ni kama lilipwa na ndege tu.
Si unaona sasa?
Picture right.
Alitumia akili gani? Alipanda helicopter basi. You need to make sure kwamba unampatia sababu jamaa ya kukusaidia, na sio jukumu lake kukusaidia. Tutoe hiyo kwa akili, my youth. It is not the duty of someone who has money to help you. What are you doing to maximize that money yake? Sio? That's what's up, bro.
La mwisho Billy, umesema 20 years kwenye game. Naona unajaribu umeendelea, umekuwa na investments kadhaa, si fashion, si nini.
Naam. Naam.
Labda ni kujipanga, unajipanga kuondokea industry ama bado upo?
Hey bro, once a journalist, always a journalist. Na industry sitaondokea. Azma iko ya siasa lakini sio sasa. Nilikuwa nimepanga nifanye 2027 pale Kisumu na lengo langu lilikuwa ni governor, lakini sasa nimeangalia mambo sio.
Ama makaratasi una?
Sio? Makaratasi nayo bro. Siwezi kuwa kwenye nini kama bila makaratasi, lakini nimeangalia there's something I need to do first, sio? Kwa sababu naweza chukua hela yangu mwanangu nitie pale, alafu wajua wananchi ni wewe.
Kwa ground.
Kwa ground ni wewe. Sasa hujui ni wewe ndio utapewa kura ama wewe ndio utapewa kura, unaelewa? So I'll pass 2027, maybe the other year.
Unaonaje Salasya ana running mate?
Yeah.
Ukiweza kupatiwa fursa maybe ukuwe pale vice ama uingie kwenye timu yake, kwa sababu ni kijana anakubalika mjini, vijana wanamtambua, ama kwako ni project yeye.
Guys, Salasya is a joker. Salasya is a joker. Salasya hana kura. Salasya concentrate na Mumias East, afanyie wananchi kazi. Lakini sasa kusema wataka urais, una distract tu watu, sio? Like it's not time for politics right now, guys. Right now it's time for development. So ukikuja ukisema kwamba wataka urais, guys, let's be serious.
Anapendwa, ako na numbers kwenye social media,
Ni sawa. Tumeona watu wangapi? Peter Kenneth alikuwa namba ngapi kwenye social media? Mbona hakuwa hata namba 3? So Salasya aache jokes, apigie wananchi wa Mumias East kazi, then baadaye, because sahii ni wakati wa kazi bro.
ama unaashiria maybe ni project.
Why? Hakuna mtu anaweza mnunua kwa sababu mtu ununuliwa kama una numbers. Salasya has no numbers, bro. The only numbers ako nazo ni za Mumias East. Hana numbers Kenya. So no one can buy him.
Akona followers Facebook na TikTok.
Hao ni watu ambao wamefollow tu.
But do they vote? Do they have votes? Hao watu wa social media? Let's be serious, guys. Kwani hatukuona wakati ambapo ilikuwa kuna campaign, Raila ameweka mkutano wake, watu kama 100K wanatizama live, sio? Ruto ameweka wake watu kama 50K. Aliyeshinda nani? You need to do work on the ground for you to be elected. Right now, Salasya is just joking.
Kumalizia basi, waongeleshe watazamaji wapendwa wetu ambao wanakusikiliza vile vile, wapitie hapa Next Level kwa ufupi.
E bwana, mi ni kijana mwenzenu, tumeweka investment hapa hivi, kujeni mtu support because risk inavyokuja ni kwamba inatoka kwa Sagodi, inapitia kwangu, inateremka kwa hawa warembo vinyozi, alafu hawa nikiwalipa wanaenda kwa mamboga kununua mboga wanakula. Hiyo ni flow of money, sio? Na pesa inafanya exchange. Kwa hivyo tunaomba sana pitieni hapa hivi Next Level Cuts and Spa Utawala opposite Maguna, sijioni mtu support mazee, ili mradi angalau tuweze kutia kitu kinywani.
Asante sana.
Spm Buzz.